Wanaume, ndugu zangu wanaume, hii saumu imeshushwa sote kwa waumini na waumini wanaume na wanawake, sote sisi. Lakini inaonekana kwamba wanawake hawafungi wao. Hawafungi vipi? Wanafunga kula na kunywa, lakini kutwa wameshughulika na mapishi. Saa kama hizi kisharudi sokoni, anaanza saa hizi kumenyamenya majimbi na mihongo na kadhalika, anaweka tayari. Akishasali dhuhuri anasubiria saa 8 9 hivi anaingia jikoni, anaanza kuchukua unga na kanda unga, anatengeneza vipopoo, halafu anaviweka vikauke, halafu anaingia tena achukua unga mwingine, anaanza kukaanga kaimati. Akimaliza sasa anatia nini, sambusa ama anatia tambi, halafu tena anaanza kupika shurba. Yeye ni mtu wa kupika tu kutwa nzima. Du, bwana, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ma qala subhanahu wa ta'ala shahr Ramadhan alladhi unzila fihi at-ta'am. La, Mwenyezi Mungu hajasema hivi bwana. Wanawake wamekuwa ni watu kudhalilika mno. Kila dakika anafikiria nipike nini leo, nipike nini leo. Yani yeye ni mtu wa mapishi tu. Magharibi sasa anakaanga huku pengine majiko matatu au mawili, subhanallah. Ana jiko la stima, anakuka na ana jiko la mkaa. Kateka kila pahala, kaweka chungu huku kisije kaungua, kisije kaungua. Ajabu ya wewe bwana mkubwa, umekaa pembeni na remote yako unaangalia TV. Hebu weka siri kidogo, kuna nini? Hebu angalia ile mechi inachezwa leo. Hebu rudisha huku kidogo, kuna nini? Ni vipi akhi? Akimaliza sasa anapakua futari, anakaa pale anakula chakula chote kimemjaa mwilini, harufu yote imemjaa, hata hamu ya kula hana, maskini ya Mungu. Kala kidogo tu, kazi kukupakulia, kulia mangu, kulia kulia kulia, ankulia wewe tu. Ukimaliza pale saa 1:30 wajitayarisha kuja kuswali, yeye anaondoa vyombo anapeleka kule pamoja na khadama mfanyakazi wake. Saa 2 anakosha vyombo akaweka tayari, kapotika kidogo saa 3 anaanza kupiga daku. Kamaliza saa 6 anaondoa vitu tabani mwanamke. Ya tuwaone huruma na mama zetu na wake zetu. Nao wanatakiwa waabudu Mwenyezi Mungu, watakiwa wafanye ibada nao. Huu si mwezi wa mapishi, si mwezi wa kubadilisha chakula huu, ndugu zangu, mwezi wa ibada. Ibada, ibada na chakula wapi na wapi? Na hapo ndipo panapatikana israfu. Mwanamke anapika machakula chungu zima na huku anapata machakula yanamwagwa. Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe lakini msifanye israfu, msimwage mavitu.